Yoyote hapa katika hawa akiangalia tu nyayo zake kashatuona. Mtu anambia usiwe na hofu, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Ina maana Mtume pale alikuwa hakujificha, alikuwa anafundisha, alikuwa anafundisha. Mtume sio kujificha bwana. Maana mtu huyu kajificha vipi wakati anatoka nyumbani kwake anaisoma surati Yasin mpaka anafika waja'alna min bainihim sadda wa min khalfihim sadda faashaynahum fahum la yubsirun. Kufika hapo wote wamelala, wanaomtafuta na mapanga na nini na nini, hakuna anayejitambua. Ajifiche kwa hawa? Alikuwa anasomesha Mtume. Moja ya masomo tunayopata katika hayo ni atawakkulu ma ahadhi al-asbab. Tawakkuli ni pamoja na kuchukua nini? Sababu. Lakini labda turuke katika haya masomo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika Madina sasa, kapokewa sana. Katika kupokewa sana, Mtume Muhammad alifika kwenye nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari, ndipo alipofikia pale. Lakini moja ya jambo alilofanya kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijra ni pamoja na kuchukua kipande cha ardhi, kutafuta ardhi kwa ajili ya kujenga taasisi. Msikiti ni taasisi pana. Jambo la kwanza kabisa alichukua ardhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma wa Kiislamu katika hili umeghafilika sana, kuchukua maeneo. Tunachukua vijieneo, sio maeneo. Mtume Muhammad alichukua eneo kubwa, pamoja na kwamba alipewa lile eneo, lakini baadaye alikuja akampa pesa linayofanana na thamani ya lile eneo wale jamaa wawili waliompa lile eneo. Hapa ni kuonyesha yadul ulya khairun min yadi sufla, mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Usipende sana kupokea pokea, pia utaiathiri dawa. Ukipenda sana kupokea pokea utaiathiri dawa, kazi yako itakuwa. Kwa hiyo Mtume Muhammad alipopata pesa ya kutosha aliwapa wale, na hiyo ndio Masjid Nabawi. Kila mwaka mahujaji wanakwenda kumzuru Mtume Muhammad, msikiti ambao kila mwaka watu wanakwenda kuswali ni matokeo ya hijra ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo ardhi, ndugu zangu, ni jambo kubwa la kuzingatia katika umma wa Kiislamu. Maana hapa pia tulipokaa ni wazee waliona umuhimu wa nini? Wa ardhi. Ni somo pia tunalipata. Lakini tuje kwenye neema kubwa ya Waislamu kuwa ndugu. Hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatusomesha kwamba Uislamu waweza ukafanikiwa kutokana na watu wachache wenye ukweli. Watu wachache wenye ukweli. Haila patikana vipi? Wale waliohama kutoka Maka, moja ya sharti waache kila kitu. Uhame sasa hivi, waambiwe na shekhe kwamba sasa tunahama Dar es Salaam, ndio mji wako ulipo, ndio nchi ulioizoea, tuihama Tanzania, twenda kuishi Rwanda au Gabon kwa ajili ya dini. Lazima, ni lazima, watakaokubali ni wachache sana. Niache miradi yangu, niache familia yangu, niache nyumba yangu, niache kadha wa kadha kwa ajili ya huyu mtu mmoja tu. Watakubali wachache, ndivyo sivyo? Hao wachache waliokubali, ndugu zangu, ndio wanaitwa muhajirin, ndio wanaitwa muhajirin. Sio wote waliokubali, ni wachache. Lakini ukitazama kwa undani utakuta ilikuwa ni interview. Mtume alikuwa anawatahini watu kuwajua Nani afanye nao kazi ya da'wa? Alipofika Madina, yale mapokezi yote Mtume aliyazingatia, lakini hakuzingatia katika kufanya nayo kazi. Umma mkubwa kabisa uliompokea, lakini aliwazingatia wachache katika wale wale aliwapa interview nyingine kwamba ndugu zenu hawa wametoka Maka. Katika kutoka Maka kuna ambao hawana chochote, wote ni mafukara. Mwenye nyumba ambayo ni kubwa aigawe sehemu mbili ampe mwenzake, mwenye shamba agawe ampe mwenzake. Wakajitokeza wachache katika wale waliompokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio Ansar. Vikundi viwili hivi, Muhajirina na Ansar, ndio waliofanya kazi na Mtume Muhammad. Uislamu ukatufikia huko, Uislamu ukafika hapa Dar es Salaam tulipo. Hii inaonyesha kwamba Uislamu wa kweli, maana hapa Mtume tuambiwa akha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina al-ansari wal muhajirin. Mtume alitengeneza udugu baina ansari na muhajirin. Uislamu ndio huu unauona uko China, Uislamu umefika Marekani, Uislamu umefika kila pande ya dunia. Ni kazi, ndugu zangu, za hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kazi ile ni combination ya muhajirina na ansar. Kwa hapo tunachopata ni nini? Uislamu unahitaji ukweli, na ule ukweli ukifika mahala Waislamu wakawa ni ndugu moja, hakuna kitakachoshindikana. Na kuwa ndugu moja ni neema. Kwa muhajirin wakawa ni ndugu wa Ansar, pamoja na kwamba hawa muhajirina ni watu wa Maka na wale ni watu wa Madina na hawajuani kabisa, lakini Ansar Mwenyezi Mungu mpaka akawasifu ndani ya Qur'an. Rejea Suratul Hashr, yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale waliohama kuwaendea. Wala yajiduna fi sudurihim haja, wala hawasisi ndani ya nyoyo zao, ndani ya nafsi zao hawaoni tabu mimma utu, kwa kile walichokitoa kuwapa. Walau kana bihim, walau kana pamoja na kwamba kunapatikana kwao ufukara, wana ufukara, lakini walitoa. Wayuthiruna ala anfusihim, kwamba wametoa kupendelea dhidi ya nafsi zao. Mtu ametoa nje ya uwezo wake, lakini akampa ndugu yake wa Maka, pamoja na kwamba wana ufukara. Hawa ndio unaoweza ukanasibu ukasema ndio ukhwatul Islam. Huu ndio udugu wa Kiislamu. Waislamu ikafika mahala wakawa ni ndugu moja, huo ndio umoja wa kweli. Kwa hiyo tunajifunza katika hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu watakapokuwa ni ndugu moja, hakuna atakayeweza kuzuia kwenda mbele Uislamu na kwenda mbele Waislamu. Na ndio maana kuwa ndugu moja na kuwa ndugu moja, ndugu zangu, maana yake ni nini? Ni taalifu baina qulubi almuslimin, ni kuungana baina ya nyoyo za Waislamu. Na hii ndio neema iliyokuwa kubwa. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu pindi mlipokuwa nyinyi ni maadui. Wanaambiwa watu wa Madina, hawa ni Aus na Khazraj, lakini sisi Waislamu wote tunaambiwa idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum, Mungu akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Fa asbahtum binicmatihi ikhwana, mkageuka kuwa kwa neema yake Mwenyezi Mungu mkawa ni ndugu moja. Kwa hiyo moja ya mafanikio makubwa na somo kubwa tunalolipata katika hijra ya Mtume Muhammad, Waislamu hatutofanikiwa kwa hakika kufanikiwa Mpaka nyoyo zetu zigeuke ziwe ni ndugu moja, mpaka tuwe ni ndugu moja. Sababu Ansari na Muhajirina walipokuwa ndugu moja, ndio Uislamu umetawala mpaka Ulaya. Spain ukiambiwa kwamba ilikuwa ni sehemu kubwa ya Uislamu, na Uislamu ulitawala dunia karne 8, lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukhwatul islamia, udugu wa Kiislamu. Ndio maana Sheikh Muhammad bin Ayub, na nukuu maneno yake mazuri, aliwahi kusema, kuweni, akiwaambia Waislamu, kuweni roho moja katika viwiliwili vingi, msiwe roho nyingi katika kiwiliwili kimoja. Hebu turudie tena, kuweni roho moja katika viwiliwili vingi, msiwe roho nyingi katika kiwiliwili kimoja. Hivi ndivyo walivyokuwa Muhajirina na Ansar, walikuwa ni roho moja katika viwiliwili vingi, hawakuwa roho nyingi katika kiwiliwili kimoja. Na ndio sifa ya udugu wa Kiislamu. Na dalili ya kwamba udugu wa Kiislamu umefika hapo ni ile kuishi na maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mathalul ikhwaini kamathali yadaini, mfano wa ndugu wawili ni kama mfano wa mikono miwili, taghsilu ihdahuma ukhra, mmoja ukichafuka mwingine huo unauosha, si ndivyo ilivyo? Basi Mtume Muhammad anafundisha kwamba udugu wa Kiislamu ukoje, yani level ya kwamba mtajuaje kwamba wewe ndio udugu wa Kiislamu? Level yake ni kwamba mkono mmoja ukichafuka huo na kawaida ya kuosha mwingine. Waislamu wawe hivyo. Mwenzake Muislamu akichafuka asiwe tena ndo anazidi kumchafua, awe anamuosha, awe anamsafisha. Hijra ya Mtume Muhammad ilikuwa hivyo, Muhajirina na Ansari walikuwa hivyo. Ndio sababu Uislamu umefika hapa tulipo. Kuachana na ukitazama hijra ni kama vile ni ile hijra ya Mtume yote ni kama vile ni mwongozo kwamba Waislamu mpite pite vipi ili mfanikiwe, lakini pia ni kama ni landmark inatueleza kwamba kwa nini Waislamu hawafanikiwi, lakini pia ni mwongozo kwamba Waislamu kufanikiwa ndio kupi? Ni hijra pia Mtume Muhammad. Kufanikiwa kwa Waislamu ni pale ambapo itakapofikia mahala kwamba tunaishi kama mikono, ukichafuka mmoja mwingine unauosha. Si ndio tunaambia kwamba Uislamu ni kama jengo moja, eh? Lile jengo moja, tofali moja latia nguvu tofali lingine. Yale matofali yakikaa ovyo ovyo, lile jengo litakaa sawa? Halikai sawa. Ndio Uislamu, hijra ya Mtume Muhammad. Ndugu zangu, hao ndio Muhajirina na Ansari, ndivyo walivyokuwa kwenye hijra, tunasoma hivyo. Lakini nilipenda sana maneno ya mtu mmoja, mwanafalsafa mmoja wa Kimagharibi alizungumza. Bahati nzuri haya aliyozungumza yamo kwenye Qur'an, ndio hiyo, adhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana, kwamba kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu kwenu pindi mlipokuwa maadui, Mungu akaunganisha nyoyo zenu mapema kabisa. Ndio maana faasbahtum, nyoyo zikiunganika mapema kabisa, mnakuwa nyinyi ni ndugu, mkageuka kuwa ni ndugu moja. Kuna mmoja asema kwamba a true unity of any given society was never and ever brought by louds of your tongues, but a true love triggered by the unity of their hearts. Asema muunganiko wote, umoja wa kweli wa jamii yote unaijua, kama ya Muhajirina na Ansari mathalan, haikuletwa na kelele za ulimi kwamba kuweni wamoja, kuweni wamoja, tuweni wamoja. Haikuletwa na kelele za ulimi, lakini ililetwa na mapenzi ya kweli yaliyochochewa na muunganiko wa nyoyo zao. Ndio maana fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, akaunganisha baina ya nyoyo zenu mkageuka kuwa ni ndugu moja. Mimi ningeshauri hivyo vitabu ili concentration iwepo, vigawanywe baadaye. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkageuka kuwa ni ndugu moja. Ndugu zangu, hijra inatufundisha hivyo. Labda twende swala la mwisho la hijra, hili tulipachike kwenye tarehe ya hijra. Unajua leo ni mwezi Muharram, ndivyo sivyo? Mwaka wa kwanza wa kalenda ya Kiislamu. Kalenda ya Kiislamu imepatikana mwaka wa 17 wa utume wa mtume, baada ya utume wa Mtume Muhammad. Lakini miaka sita baada ya, nadhani baada ya kufa Mtume Muhammad, miaka sita baada ya kufa Mtume Muhammad, mwaka 638 Hijiria, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifika Madina Rabiul Awwal, mfunguo 6, ambao ni mwezi wa tatu, mwezi wa tatu, mwaka Muharram wa kwanza, wa pili Safar, wa tatu Rabiul Awwal. Lakini tarehe haikuanza Rabiul Awwal, imeanza Muharram, na inaitwa Hijiria. Kwa nini isianze Rabiul Awwal? Walizingatia nini? Kulikuwa na ikhtilafu. Kikao alichokiitisha Saidna Umar kuitisha sahaba wajadiliane namna ya kuanzisha tarehe ya Kiislamu kwa wazo lililotokea ambalo halikudharauliwa na Abu Musa al-Ash'ari, kumwambia Saidna Umar ibn al-Khattab kwamba kuna haja ya kuwa na tarehe yetu sisi Waislamu. Kuna haja ya kuwa na tarehe yetu. Haikuanza wakashauriana. Mwingine asema itokee tangu mtume alipoingia hapa Madina, maanake anzie Rabiul Awwal. Anasema itokee tangu mtume alipozaliwa, ndio hiyo Rabiul Awwal. Mwingine anasema hii tarehe iwe tangu mtume alipokufa, lakini ikaja ni Muharram. Kwa nini Muharram? Rejea Fathul Bari, sharh ya Sahih al-Bukhari, utakuta kwamba amesema pale kwamba ile siku imeanzia pale mwezi Muharram kwa sababu ndio mwezi ambapo Mtume Muhammad aliweka nia ya kuhama kutoka Maka kwenda wapi? Madina, kuonyesha kwamba ile point ya kwamba suala la kuhama kutoka Maka kwenda Madina sio la kukurupuka, ikaanzia wapi? Muharram. Lakini somo gani tunalolisoma hapa? Kwanza, ukishakuwa wewe ni kiongozi, kubali kushauriwa. Abu Musa al-Ash'ari ni ushauri wake kwa Sayyidina Umar. Mtume Muhammad mwenyewe alikuwa akikubali kushauriwa. Alafu ndio katika zile 5 elements of good society, vile vipengele vitano vya jamii iliyokuwa bora, moja ya kipengele muhimu ni kwamba yule kiongozi wa juu akubali kushauriwa. Kiongozi wa juu asipokubali kushauriwa tu, ni kwamba hiyo jamii itaharibika, itakuwa sio nzuri. Ndivyo alivyokuwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Na sisi tunapoongoza watu, tunaongoza watu lakini wana akili na wana mitazamo mbalimbali. Ile mitazamo yao iheshimike.
Kama ina maana itaivusha jamii mbele. Wazo la Abu Musa al-Ash'ari kwa Sayyidina Umar bin al-Khattab akalipokea, tunasoma katika hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapa tunapata kitu mimi ninachokiona katika maisha: ujitahidi uache alama, usife kibudu. Kufa kibudu ni kufa kama ng'ombe au mbuzi au mbwa. Akishakufa hatajwi tena wala hana manufaa tena. Ufe, lakini watu wao wamenufaika na uhai wako mpaka kiyama. Hii tarehe ya hijiria tuliokuwa nayo hii, miezi tuliokuwa nayo hii, miezi unafahamu hajaitoa Mtume Muhammad. Mtume kaikubali tukaidhinisha, lakini miezi hii asili yake ni mkutano uliofanyika mwaka 412, miaka 28 kabla hajazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu yake ambaye ni Kilabu ibn Murra aliitisha mkutano wa Waarabu kwamba kuna haja tubadilishe majina ya miezi, kwa sababu watu wanaita miezi kila mmoja na jina lake. Katika jahilia huu mwezi Muharram ulikuwa unaitwa Mu'tamar. Ukisoma kuna vitabu vinavyoeleza mambo haya vizuri, kama vile Al-Azminatu wal-Amkina inaeleza mambo haya vizuri. Qarabtu shuhura al-arabi fi al-jahiliya fakhudha ala sardi al-muharrami yashtarik, fakhudha ala sardi al-muharrami yashtarik, kwamba naikusudia miezi hii iliyokuwepo katika jahilia, kwamba anzia na hii Muharram, Muharram nao unashiriki. Akaja akaanza kuitaja ile miezi, mmojawapo ni huu mwezi ambao huu Muharram, akasema fahuwa almu'tamiru yati min ba'du najir khawanu wa yubsanu yujma'u fi sharaki, kwamba mwezi huu Muharram ndio huu mwezi Mu'tamir ulikuwa unaitwa, lakini mwezi Safar ulikuwa unaitwa Najir, mwezi Rabiul Awwal ulikuwa unaitwa Hawan au Huwan, ndio mfunguo sita. Mwezi Rabiul Thani ulikuwa ukiitwa Yubasan, Jumada al-Ula ulikuwa ukiitwa Hanini, Jumada Thani ulikuwa ukiitwa Rubba, Rajab ulikuwa ukiitwa Al-Asammu, Shaaban ulikuwa ukiitwa Adhil, Ramadhani ulikuwa ukiitwa Natiq, hii Shawwal ilikuwa ikiitwa Al-Wa'il, na Dhulqa'da ulikuwa ukiitwa Warna, na mwezi Dhulhijja ulikuwa ukiitwa Al-Burak. Aliyefanya tauhid Asmaul Arab ni babu wa Mtume Muhammad, ndiyo aliyotaja mwezi kwamba huu ni Muharram, ni Safar, ni Rabiul Awwal, Rabiul Thani mpaka mwisho wake hapa, na tunanufaika naye mpaka sasa. Mtume Muhammad, kuna swali la kujiuliza, kabla yeye mtume hajapewa, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hii tarehe zimeanza yeye kafa. Walioanzisha tarehe ni kina Sayyidina Umar ibn Khattab, ndio inatufaa mpaka leo. Yeye alikuwa anatumia tarehe ipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akitumia tarehe yake na Kilabu bin Murra ndio aliyotengeneza kalenda. Ramadhani ilikuwa wakaita Ramadhani hivyo hivyo, Rajab ni hivyo hivyo, au Rajab ukitaka unaita Mudhar, hivyo hivyo. Na Mtume majina yote akayachukua ni hivyo hivyo, na mpaka sasa tuko katika mwezi Muharram. Hapa tunachokipata ndugu zangu, uache legacy, uache jambo ambalo watu watanufaika nalo. Leo tunanufaika na Kilabu bin Murra, babu watano wa Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, baada ya kuyasema haya, masomo mafunzo ya hijra ni mengi, lakini tukubaliane kwamba kwa kuikagua kagua ile hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaona hijra ndio kama ndio asili ya nini, ya Uislamu tuliokuwa nao. Ina maana tukitaka kunufaika sana na Uislamu wetu na tupite vipi, tuangalie hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La mwisho tunalolipata pale Mus'ab bin Umair ameteuliwa na Mtume kwenda kusomesha Madina, na Mtume yupo, na Mtume anasomesha Maka. Hapa ni delegation of power, allocation of resources. Watu wakubali kugawana majukumu kwa utukufu wa Mtume